Kusogeza huduma za wananchi kwa wananchi ndio msisitizo wa serikali, kwa sababu sio kila mtu anaweza kuja Dar es Salaam, sio kila mtu anaweza kuja MOI. Kwanza inatuletea pressure, pressure inakuwa kubwa, mtu anasema anazungushwa, kumbe ni kiu. Kwa hiyo kule kusini kila siku daktari wetu yuko hospitali ya Nyang'au, daktari bingwa orthopedic Nyang'au yuko Lindi. Kila siku watu wakienda sasa hivi daktari wetu yuko Ndanda, ili kupunguza wale wote kusini walikuwa wanakuja MOI. Sasa katika kipindi cha mwaka mmoja wagonjwa 3441 wamehudumiwa huko huko. Hao wote wangekuja MOI, imagine ingekuwaje? Lakini sasa hivi tunawaenda huko huko, wachache sana ambao inakuwa ni complicated ndio wanaletwa MOI. Tumeanzisha nyingine ili kupeleka services zetu huko kwa wagonjwa. Tumeanzisha huduma mpya inaitwa Kliniki Jongefu au mobile clinic. Tupo katika mchakato wa kupata van kama mnaona kama ya TB program ambayo inakuwa ni van, lina x-ray, lina laboratory, lina examination, lina kama moving hospital. Tupo katika mchakato huo, hiyo itaturahisishia sasa kumove kutoka hapa kwenda hapa kwenda hapa kwenda hapa. Lakini mimi wale wakati tunasubiri hiyo gari, tukasema tuanze kutumia facilities zilizoko huko huko. Kwa hiyo tunachukua timu yetu tunakwenda kwenye hospitali iliyopo mahali tunatoa services zetu huko. Kwa hiyo tulianza na hospitali ya Mbagala rangi tatu, baadaye tukaenda hospitali ya Vijibweni Kigamboni. Kwa hiyo wagonjwa 510 tuliwahudumia mpaka sasa hivi washahudumiwa. Watoto wa vichwa vikubwa na mgongo wazi majority wanakuja MOI. Tuna wadi zima umejaa. Mpaka tuna nyumba iko wapi kule Mbagala. Wakijaa kule tunawapeleka kule. Sasa hii nayo tunaona hapana, tuanze kuwafuata huko. Kwa hiyo katika kipindi kilichopita tulienda hospitali ya Haydom, tumeoperate watoto 60 hospitali ya Haydom ambao wote wangekuja MOI. Kwa sasa tunataka tufanye hivyo, tunawafuata huko, tunaoperate huko.